بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. كيف نصدق من يتخذ الكذب دينا؟ Vipi tumsadikishe yule mwenye kuifanya dini yake kuwa ni uongo? Kaifa nusaddiqu man yattakhidhu alkadhiba dinan, vipi tumsadikishe yule ambaye mwenye kuufanya uongo kuwa ndo dini? Inni la a'jabu ghayata al'ajab mimman yarkadhu waraa wu'udi ar-rafida wa yankhadi'u bi abatilihim, mimi nastaajabu mwisho wa kustaajabu kwa wale ambao wenye kwenda nyuma za ahadi za mashia, wenye kuzifata zile ahadi za mashia wakawa wako nazo nyuma na kuhadaika na batili zao. Walkadhibu shi'aruhum wa ditharuhum, na hawa watu uongo ni nguo yao ya ndani na ya nje, ndio nembo zao. Fama urifa alkadhib fi ummatin wala millatin kama urifa fi rafidha, haukujulikana uongo katika umma wowote wala milla yoyote kama ulivyojulikana kwa Rafidha. Wa ma'lumun anna at-taqiyata ruknun min arkani imanihim, na jambo lenye kufahamika kwamba at-taqiya, taqiya ni kule kuficha ukweli wa kile ambacho wanakiamini na kudhihirisha kinyume na kile ambacho wanachokiitakidi, ni nguzo katika nguzo za imani zao. Wattaqiyatu hiya alkadhib la ghair, na taqiya ni kusema uongo, hakuna kitu kingine. Hiyo ndio maana ya taqiya. Innahu al-ikhbaru bikhilafi alwaqi', kwa sababu taqiya ni kueleza kinyume cha uhalisia. Wa tasmiyatu alkadhibi taqiya katasmiyati alkhamri mashruban ruhiyan wa katasmiyati zina mut'an au lahwan bari'an. Anasema na ule uongo kuita taqiya ni kama vile pombe kuita kinywaji cha kiroho na kama vile uzinzi kuita ni starehe au pumbao, ambalo jambo hilo liko mbali na majina hayo. Fal asma'u la tughayyiru min haqa'iqi almusammayati shay'an, kwa kuwa majina hayabadilishi uhakika wa vile vyenye kuitwa chochote. Wa hatta tara manzilata alkadhib inda ash-shi'a faqra an-nusus at-taliya, na mpaka usome daraja ya uongo kwa mashia, basi soma dondoo zifuatazo. Rawa al-Kulaini an Abi Ja'far annahu qala at-taqiyatu min dini wa dinu abai wala imana liman la taqiyata lahu, taqiya ndio dini yangu, wa dinu abai, na ndiyo dini ya baba zangu, na wala hana imani yule ambaye hana taqiya. Kadhalika amesimulia vile vile kutoka Abi Abdillah annahu qala inna tis'ata a'shari ad-din fi at-taqiyya wala dina liman la taqiya lah, hakika tisa ya ushru ipo katika dini, yani kama kuna mambo 10 basi tisa yake yote yapo katika dini, yapo katika taqiya, na wala hana dini yule ambaye hana taqiya. Wanasabu ila nabii annahu qala, wakanasibisha maneno kwamba mtume amesema, mathalu mu'minin la taqiyata lahu kamathali jasadin la ra'sa lahu, mfano wa mu'mini ambaye hana taqiya ni mfano wa kiwiliwili kisichokuwa na kichwa. Warawau an al-Baqir annahu qala khalituhum bilbaraniya wa khalifuhum biljawaniya idha kanat imri'atun sibyaniya, changanyikeni nao bilbaraniya na wapingeni wao biljawania itakapokuwa jambo lipo katika hali ya sibiania na kitoto. Ila ghairi dhalika min an-nusus al-kathira allati tuqarriru al-kadhib wa tahuthu alayhi wa taj'aluhu ruknan asasan min arkan al-iman, na mengine yasiyokuwa hayo katika dondoo mbalimbali zenye kuthibitisha uongo na kuhimiza juu yake na kufanya uongo kuwa ni nguzo ya msingi katika nguzo za iman. La yatimu illa bihi, imani haitimii isipokuwa kwa uongo huo. Wa fi marwiyatihim an a'immatihim alkadhib fi at-ta'amul ma'a as-sunnah walkadhib fi at-ta'amul fima bainahum anfusihim, anasema na katika simulizi zao kutoka kwa maimamu wao uongo upo katika jambo la kuamiliana na masunni, na pia uongo upo katika kuamiliana wao kwa wao baina yao. Walkadhibu fi lfatwa haythu la khawfa ala nafsin wala irdh, anasema pia na katika uongo pia wakazungumza katika fatwa Kwa namna ambayo hakuna hofu katika nafsi wala heshima. Walkadhib fi kulli shay'in, na uongo katika kila kitu ameruhusiwa mashia. Qala al-Khumaini thumma innahu la yatawaqqafu jawazu hadhihi at-taqiyya bal wujubuha ala al-khawfi ala nafsihi au ghairihi, kisha ya kwamba hapasiti kujuzu hii taqiya, bali inawajibika hiyo taqiya juu ya hofu katika nafsi yake mtu au kwa kitu chingine. Bali dhahir anna almasalih an-naw'iyya sarat sababan liijabi at-taqiyya, bali kilichokuwa wazi kwamba ile maslahi ya aina fulani yanakuwa ni sababu katika uwajibu wa taqiya. Fatajibu at-taqiyya wa kitmani sirri, kwa hiyo itawajibika taqiya na kuficha sirri. Lau kana ma'munan wa ghairu khaifin ala nafsihi, ikiwa ni mtu mwenye kupewa amani na si mwenye hofu juu ya nafsi yake. Yani hii yote ni kuashiria kwamba mashia wanajuzisha uongo katika imani zao. Walmaqsudu huna annahu idha kanat ar-rafidha tadinu bittaqiyya wa tu'minu biha fakaifa yumkinu an naqbala da'watahum, na makusudio hapa itakapokuwa hawa mashia dini yao ni taqiya, wao wanaamini dini ni kule kusema uongo na wanaamini jambo hilo, vipi itamkinika kukubali da'wa yao ila taqarub, katika jambo la nini, kukurubiana baina wao na sisi, wa nisyana alkhilaf at-tarikhiyya, na kusahau alkhilafat at-tarikhiyya, zile tofauti za kitarehe. Wa dhakara anna ba'd marakid nashri ar-rafd, na akataja kwamba baadhi ya markaz zile zenye kueneza ushia, asdara fi auji nashati ad-da'wa, imetoa katika ile kima ya ule uchangamfu wa ulinganizi wao ila taqarub, wa kuita watu katika umoja fiki ambao tunaozungumza, wakatoa kitabu ambacho kinaitwa Az-Zahra alladhi ittahamu fihi al-Faruq bishudhudh al-jinsi wal-iyadhu billah, ambapo ndani yake wamemtuhumu ndani yake Umar al-Faruq baradhuli, ma yani shudhudh al-jinsi maana ni mtu kuwa na hali mbaya kutaka kuingiliwa na wanaume, nayo ameyataja mashia kwenye vitabu vyao kwa Umar. Wahakadha najidu al-yawma aidan ba'd ashhuri du'ati at-taqarub, na hivi hivi leo tunawakuta baadhi ya wale walinganizi maarufu wenye kulingania umoja fiki, yusarrihu bila'ni Khalid ibn al-Walid, wanaikawazi kumtusi Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, bali yusarrihu biadawati wa bughdhi wa la'ni Abi Bakr wa Umar, bali wanaikawazi katika jambo la kumfanyia uadui na kumchukia na kumlani Abu Bakar na Umar na Uthman. Wa akhar yusarrihu bila'ni Muawiya radhiyallahu anhu, na mwingine anaikawaza katika kumlani Muawiya, Allah mridhi. Fa ayu taqarubi hadha, haya huu ni ukaribu wa aina gani? Tunawaambia wale ambao wenye kupewa vitita au wengine tu wanaona kwamba sasa sisi Waislamu tuwe kitu kimoja, hajali umoja huo na nani. Anawataja mashia ni ndugu zetu na tuwe nao, hali ya kuwa hizi ndio itikadi zao. Inna haqiqata ma narahu min da'wa at-taqarub wal juhud almabdhula fi sabilihi, hakika uhakika wa kile tunachokiona katika ulinganizi wa kuleta umoja feki na juhudi yenye kutolewa katika njia yake, ma huwa illa sa'yin hathith li khalkhalati al-aqida fi qulubi ahli sunna, haikuwa hiyo isipokuwa ni juhudi ya juu kabisa ya kutia chokochoko na kuvuruga ile itikadi katika nyoyo ya ahli sunna, wa nashri aqaidi rafidha, na kuzieneza itikadi za mashia. Ndio wanofanyika, watakuja katika misikiti yetu, watakuja na misaada yao, wataika vitabu, watapewa watu vyakula cha mchana, kaja Husaini fulani, kaja Sharifu fulani, halafu kuna vitabu na vipeperushi vitatolewa Ali, Husaini na mfano hayo katika njia isiyokuwa ya sawa. Wabathiha fil mujtamaat alislamiyya sunniya, na kueneza itikadi hizo katika jamii za Kiislamu za Kisunni. Wama lam yajtahid ahlul haqqi fi nashri sunna, na itapokuwa hawajajitahidi watu wa haki katika kuieneza sunna, wa bayani ma yukhalifuha bilhujjati walbarahin, na kubainisha kile ambacho kinakinzana na hiyo sunna kwa hoja na ushahidi, fa innahum sayufsiduna kathiran, basi hawa mashia wallahi wataharibu sana. Fa inna albilad alislamiyya kanat awwal ala sunna, kwa kuwa miji yote ya Kiislamu ilikuwa mwanzo katika sunna awalan, fi usuriha alula, katika zama zake za mwanzo. Yauma fatahaha as-sahaba, siku ambayo masahaba waliifungua miji hiyo. Waman tasharat fiha alaqaid albatila, na wala hapakuenea katika miji hiyo itikadi za batil, illa bisababi ghaflati ahli alhaqi wa takasulihim, Isipokuwa kwa sababu tu ya kughafilika watu wa haki na kule kuzembea kwao kwa wavivu wa nashati da'wa duati rafidha, na wa kupatikana ule uchangamfu wa walinganizi wa kishia wa tasawuf na wa kisufi wa ghairi mna wengineo, min duati alfiraq alhalika, katika walinganizi wa mapote yaliyoangamia. Faghayyaru kathiran wa afsadu fasadan kathira, wallahi hawa wakabadilisha mengi na wakaleta ufisadi mkubwa. Kwa hiyo inatakikana watu wa sunna tusimame katika jambo la kusomesha, katika jambo la kulingania, jambo la kueneza kheri katika jamii zetu. Watu wasisikie maneno machafu dhidi ya masahaba, dhidi ya Uislamu. Watu wasikie maneno ya kheri, maneno ya sawa, ienezwe da'wa na sunna katika jamii za Kiislamu. Wa huna asilu ila ma qasadtu kitabatahu, anasema Sheikh Al-Haddadi, na hapa nafikia katika yale nilokusudia kuyaandika, nushan lil umma wa dar'an lil fitna, kwa kunasihi umma huu na kuzuia fitna. Wallaha as'alu an yansura dinahu, na Allah pekee yake namwomba inusuru dini yake, wa an yu'liya kalimatahu, alikuze na kulinyanyua neno lake, wa an yadhhara al-batila wa ahlahu, na aizamishe batil na watu wake, wa an yakhdhula kulla man arada bil islami wa ahlihi su'an, na amwache mkono bila kumtia nguvu kila yule ambaye anataka kwa Uislamu na watu wake kuwafanyia ubaya. Anasema kama as'aluhu subhanahu an yuwaffiqa ulata amrina likulli ma fihi salahi ad-din wa salahi al-ibad wal bilad, wa an yaqiyahum bitanatan su, wa an yaj'alahum hudatan muhtadin, wa an yujanniba biladana khassa wa bilad al-muslimina amma asbab al-fitan wal fawda wal ikhtilaf, wa an yajma'a al-qulub ala al-haqqi, wa an yahdiya dhalla al-muslimin. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bila shaka takuwa tumefaidika mno na risala hii aliyoiandika Sheikh Ali ibn Yahya al-Haddadi, عضو هيئة التدريس بقسم السنة علومها بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. تخريب لا تقريب، فصول في عقيدة الرافضة مهداة إلى دعاة التقارب, uharibifu na sio ukurubisho, vipengele katika itikadi za mashia vyenye kutolewa kwa walinganizi wa umoja feki. Na yale ambayo tuliyosoma tukayasibu yote ni taufiki yake Allah, na zile sehemu ambazo tumekosea na kupatikana khalal, basi ukamilifu ni wa Allah, na kama kuna kasoro na aibu mtu atatufikishia ili kheri ipate kuenea katika jamii ya Kiislamu, na haya yaenezwe katika sehemu mbalimbali, watu wapate kujua, waache yale ambayo yenye kuenezwa katika mitandao na vyombo vya habari na yenye kutiwa sura ya kuwadogesha Waislamu kwa kuwapinga mashia na dini yao, na watu wafahamu kwamba dini yetu iko mbali na dini ya ushia, ili watoto wetu wakuwe katika misingi sahihi ya tauhid na sunna. Tunamwomba Allah atulipe kheri, atuwafikishe katika haya ndio tunayofanya, na ajalie katika mizani zetu za kheri siku ya hisab. Wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.